Polisi washindwa kuwakamata majambazi waliovamia benki ya Equity. Licha ya jeshi la polisi nchini Kenya kufanikiwa kuzima jaribio la uporaji katika benki ya Equity iliyopo mtaa wa Angawa, Kisumu huko nchini Kenya, shambulio ambalo lilitokea asubuhi ya Novemba 23, 2021, watuhumiwa wa tukio hilo wamefanikiwa kutoroka bila kukamatwa na polisi. Katika tukio hilo inaelezwa kwamba watu wanne waliojifanya ni wateja waliingia ndani ya benki hiyo majira ya saa 5 asubuhi, na baada ya kuingia ndani walilipua mabomu ya kutoa machozi na kuwateka watu wote waliokuwepo ndani ya benki hiyo. Hali hiyo ilisababisha taharuki kubwa, ambapo baadhi ya watu waliokuwa ndani ya benki hiyo walifanikiwa kutoroka ndani ya muda mfupi, huku askari takribani 30 waliokuwa na silaha wakiizingira benki hiyo na kuanza kufyatua risasi na majambazi hao wakakimbia. Baada ya purukushani hiyo iliyochukua zaidi ya saa moja, magari ya zimamoto yalimwagia maji ndani ya jengo hilo ili kupunguza ukali wa mabomu ya machozi yaliyokuwa yamefyatuliwa ndani. Hatimaye polisi walifanikiwa kuwazidi nguvu majambazi hao na kuingia ndani ya benki hiyo, ambapo wateja na wafanyakazi wa benki hiyo walikuwa ndani wakati wa tukio hilo walichukuliwa na polisi na kupelekwa kituoni kwa mahojiano zaidi. Watu wote walipotolewa ndani ya benki hiyo, polisi waliendelea na msako katika ghorofa ya kwanza ambapo iliaminika ndipo majambazi hao walipokimbilia, na baada ya kuzidiwa nguvu, milio ya risasi ikawa inaendelea kusikika. Video zilizosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha baadhi ya maofisa wa polisi wakipanda ghorofani na kuingia ndani ya jengo la benki hiyo kwa kupitia dirishani. Kamanda wa polisi mkoa wa Nyanza, Kamishna Mago Mutindika, ambaye ndiye aliyeongoza zoezi hilo, alinukuliwa na vyombo vya habari akieleza kwamba operesheni ya kuwasaka majambazi hao ndani ya benki imesitishwa na kwamba wanaendelea kuwahoji wateja na wafanyakazi wa benki hiyo ili kujua ni nini hasa kilichokuwa kimetokea. Kamishna Mutindika amenukuliwa akisema pia kwamba jeshi la polisi litachunguza kwa makini kupitia picha za CCTV zilizochukuliwa eneo hilo ambazo zitawawezesha polisi kuwatambua majambazi hao na kuchukua hatua za kisheria. Tukio hilo ni la pili kutokea katika benki hiyo, ambapo katika tukio la awali mtu mmoja aliyesadikiwa kuwa ni jambazi alipigwa risasi na kuuawa katika jaribio la kupora fedha ndani ya benki hiyo miezi kadhaa iliyopita. Taarifa hii imeandaliwa na Innocent Matara kutoka nchini Kenya. Unaweza pia kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.